Taarifa kutokea jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Arusha, AUWSA, imefanikiwa kuongeza huduma ya upatikanaji wa maji jijini humo kwa asilimia 75 kwa mwaka 2022 kutoka asilimia 66.8 kwa mwaka 2020 2021. Akitoa taarifa ya utekelezaji na mwelekeo wa mamlaka hiyo kwa mwaka wa fedha 2022 2023, mkurugenzi mtendaji AUWSA Mhandisi Justin Ruyomba amesema kupitia mradi mkubwa wa bilioni 520 wa maji umeongeza huduma ya upatikanaji wa maji kwa kuzalisha lita milioni 88 kwa siku kutoka lita milioni 40 kwa siku. Pia akibainisha kwamba mpaka sasa watu 55 wametiwa nguvuni kwa wizi wa maji na kusababisha upotevu wa maji kwa asilimia 40 katika mwaka uliopita na bado asilimia 32 ya maji inapotea kwa sasa.
Mamlaka imeendelea kupanua huduma baada ya kuongezewa maeneo ya kutoa huduma ikiwemo kata saba za wilaya ya Arumeru pamoja na miji midogo ya Longido, Monduli, Ngaramtoni na Usa River. Mahitaji halisi ya maji kwa sasa ni lita milioni 124.5. Hapa nikiwa namaanisha kwamba na miji midogo ambayo tumeongezewa. Nikichanganua ni kwamba kwa jiji la Arusha peke yake ni lita milioni 109.6, na hii miji ambayo nimeitaja tulioongezewa ni lita milioni 15.09. Kabla ya uwekezaji wa serikali kupitia utekelezaji wa mradi mkubwa, uzalishaji kama nilivyosema hapo awali, tulikuwa tunazalisha lita milioni 40 kwa siku na huduma ya uondoaji wa maji taka ilikuwa ni asilimia 7.6, ambapo kwa sasa ninavyoongea huduma ya uondoaji wa maji taka tuko asilimia 24. Serikali kupitia fedha ya mkopo wa riba nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika yani AfDB imewekeza katika kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma maji safi na uondoaji wa maji taka katika jiji la Arusha. Hadi Julai 2022 utekelezaji wa mradi mkubwa umefikia asilimia 90. Kupitia utekelezaji wa mradi huu, wananchi wa Arusha wameanza kunufaika na vipengele vya mradi vilivyokamilika kama ifuatavyo. Ndugu waandishi wa habari, huu mradi kama nilivyosema kwamba umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Upande wa maji taka umekamilika kwa asilimia 100, lakini main objective ya huu mradi ni maji safi. Kwa hiyo ndio maana tunalenga sana kwenye maji safi, lakini upande wa maji taka tayari umeshakamilika na tunaendelea kutoa huduma kwa asilimia 100. Kiwango cha uzalishaji maji kimeongezeka hadi lita milioni 26 kwa siku. Ongezeko hili limewezesha kuboresha upatikanaji wa maji kwenye maeneo yaliyokuwa na uhaba wa maji hasa katika maeneo ya Moshono, Kiserian, Muriet, Olasiti, Sombetini, kwa Mlombo, Olomot, Sokoni 1 na baadhi ya maeneo ya Terrat. Ongezeko hili limechangia kuongeza saa za huduma kutoka saa 15 hadi kufikia masaa 19 upatikanaji wa maji. Pia mamlaka kupitia utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji taka na ukarabati mtandao wa zamani imefanikiwa kufanya maunganisho mapya wateja 4790. Mamlaka kupitia utekelezaji wa mradi mkubwa imefanikiwa kufanya ukarabati na upanuzi wa mtandao wa maji safi kwa kilomita 600. Maji taka yanatibiwa kwa asilimia 100, kwani ujenzi wa mabwawa 18 ya kutibu maji umekamilika na kwa sasa tunatibu maji taka katika viwango vinavyotakiwa na TBS na WHO. Kupitia utekelezaji wa mradi mkubwa, mamlaka imefanikiwa kufunga mtambo wa kupima utendaji wa dira za wateja, yani water meter testing bench. Kupitia mradi huu mkubwa tumeweza kununua mitambo miwili ya kupima ubora wa mita za wateja, kwani ilikuwa ni changamoto, mteja analalamika mita haifanyi kazi vizuri au tunawaibia. Kwa hiyo kwa sasa tunaye mitambo ambayo inaweza kupima ubora wa mita za wateja wetu ili waweze kulipa kwa imani bila kuwa na hisia kwamba wanaibiwa. Vile vile mamlaka imeweza kuongeza vitendea kazi kama vile magari, pikipiki pamoja na mitambo mbalimbali ya kuongeza ufanisi wa utendaji wa mamlaka. Mradi umesaidia upatikanaji wa ajira za Watanzania 1800, tumeweza kuajiri Watanzania, vile vile tumeweza kuajiri wageni 200. Kupitia mradi mkubwa tumeajiri watumishi 45 wa kada mbalimbali, Special mainjinia kwenye huo mradi mkubwa. Hadi mwezi Julai 2022 mradi umenufaisha wananchi 1064 kwa kupatiwa fidia ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.7. Hii ikimaanisha kwamba tumeweza kufidia sehemu ambapo ardhi ambapo bomba zinapita. Mamlaka imeweza kuongeza upatikanaji wa huduma maji safi kutoka asilimia 66.8 ya wakazi wa jiji la Arusha mwaka 2020 hadi 2021 hadi kufikia asilimia 75 mwaka 2021-2022. Kukamilisha utekelezaji wa mradi mkubwa unaoendelea ili kuongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 75 ya sasa hadi kufikia asilimia 100. Ndugu waandishi wa habari, huu mradi mkubwa utazalisha jumla ya lita milioni 200. Na kama nilivyosema hapo awali, jiji la Arusha mahitaji ni lita milioni 109. Kwa hiyo tulivyojipanga tumeona kwamba maji haya yanavyoongezeka tutakuwa na excess. Kuunganisha wateja wapya 13,993, kati ya hao wateja 10,893 katika jiji la Arusha na wateja 3,100 watakuwa ni kwa miji midogo. Ndugu waandishi wa habari, Arusha tunachokifanya tunatoa mita ndani ya majumba tunazipeleka kwenye chemba, tunazifungia kule. Kwa sababu tumeona ni changamoto kubwa, mtu akijifungia kwenye gate, ikifika usiku anafungua mita anaweka pembeni, anachota, anajaza matenki yake, alafu baadaye asubuhi anarudishia ile mita. Kwa hiyo tumekuja na mfumo wa kwamba mita zitoke zikae kwenye chemba, alafu wewe huduma ikufuata huko ndani. AUWSA inawaasa wananchi wa Arusha kuendelea kutunza miundombinu pamoja na vyanzo vya maji, kuhakikisha usomaji wa dira zao pale wanapopokea ujumbe mfupi baada ya usomaji, kulipa ankara kwa wakati, kushiriki katika kusaidia kuzuia wizi wa maji kwa kuwafichua wanaohusika na wizi kupitia namba ya bure. Changamoto ya kwanza ambayo tunakumbana nayo, wizi wa maji. Wizi wa maji. Ninavyoongea mpaka leo nimeshakamata wizi wa maji zaidi ya watu 55. Maji yameongezeka mengi mjini, lakini bado ile huluka ya mtu kujituma kwamba nilipie ile huduma iliyotoka bado ni changamoto. Na uzuri tukiwakamata tunajitahidi kukaa nao chini kuwaelimisha kwa kufuata taratibu na sheria, alafu wanalipa faini. Mpaka leo wameshalipa faini zaidi ya milioni 65 kwa ajili ya wizi wa maji. Kwa mwaka uliopita tulikuwa tunapoteza maji asilimia 40. Na asilimia 40 ilikuwa ni kwa sababu gani? Tunaibiwa maji. Maji ni ya mgao. Unajua sehemu zenye maji ya mgao maji yanayopotea lazima aongezeke. Utatoka nje unafungua bomba na sasa maji hayapo, unarudi ndani. Saa nyingine unalala maji hayajaja, bomba imefunguliwa, baadaye usiku yanarudi. Yanamwagika mpaka asubuhi. Au saa nyingine njia nyingine za ujanja ujanja unakuta watu wameunga. Mabomba mengine yalikuwa yanafungwa hayana ubora. Lakini baada ya kupambana na hivi vitu na kupitia mradi mkubwa kuondoa bomba za zamani, kuelimisha watu, kupambana na watu wanaoiba maji, mpaka sasa maji yanayopotea tuko asilimia 32. Na lengo letu tunataka kwa mwaka huu tunataka kwamba twende chini ya asilimia 30 ya maji yanayopotea. Na bei ya maji imeshushwa. Unit moja ilikuwa ni zaidi ya shilingi 3,000 na unit moja. Lakini waziri ameenda pale ameshusha bei ya maji. Mpaka tunavyoongea unit moja itakuwa inauzwa shilingi 1350.
Kutokea jijini Dodoma, mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.